Ai. Namang'wa Situma. BlackMamba TV. BlackMamba TV, TV efwe yebunga. BlackMamba TV, TV efwe yebunga. BlackMamba TV, TV efwe yebunga. BlackMamba TV, TV efwe yebunga.
Bung'ali.
BlackMamba TV mulukarumu.
Black Mamba TV, TV yefwe bung'ali.
BlackMamba TV, TV efwe. BlackMamba TV mubungomomu.
Black Mamba TV, TV yefwe bung'ali.
Black Mamba TV, TV efwe. Eyeta bantu, baiwe eyeta bandu.
Black Mamba TV, TV yefwe bung'ali.
Black Mamba TV, TV efwe. Black Mamba yayetile wakulima.
Black Mamba TV, TV yefwe bung'ali.
Black Mamba TV, TV efwe. Black Mamba yayetile bapota pota.
Black Mamba TV, TV yefwe bung'ali.
Black Mamba TV, TV efwe. Black Mamba yayetile atabiwete mai.
Black Mamba TV, TV yefwe bung'ali.
Black Mamba TV, TV efwe. Black Mamba yayetile abandu mungo.
Black Mamba TV, TV yefwe bung'ali.
Black Mamba TV, TV efwe. Black Mamba kekenda mukakamega.
Black Mamba TV, TV yefwe bung'ali.
Black Mamba TV, TV efwe. Black Mamba kewika mukakamega.
Black Mamba TV, TV yefwe bung'ali.
Black Mamba TV, TV efwe. Black Mamba yekusyanga pota pota mai.
Black Mamba TV, TV yefwe bung'ali.
Black Mamba TV, TV efwe. Black Mamba kekuzya wakulima ma.
Black Mamba TV, TV yefwe bung'ali.
Black Mamba TV, TV efwe. Black Mamba kewika musibalomu.
Black Mamba TV, TV.
Black Mamba.
Ujambo mtazamaji, karibu sana BlackMamba TV. Leo tuko maeneo haya ya Mahanga na ambayo yuko katika wodi ya Lwandeti. Hii ni wodi ya Lwandeti.
Ndio sasa.
Na tumempata msanii mmoja mahali hapa almaarufu anacheza muziki wa litungu. Tunataka tuweze kumfahamu kwa majina. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa ukweli naitwa Namang'wa wa Situma ama Kelly Situma.
Namang'wa Situma.
Basi.
Na wewe kwanza ulizaliwa mwaka gani?
Mimi nazaliwa mwaka wa 1988.
1988.
Si ndio hiyo sasa?
Na hii mambo ya muziki, hii mambo ya muziki ulianza wakati gani?
Kazi ya muziki nilianza mwaka wa ni kitambo kidogo, lakini kuanza kupika muziki kirasmi mwaka wa 2000.
2000.
Yes.
Oh, na nini ambayo kilikufanya ukaamua kucheza hii muziki, kuanza kucheza muziki haswa hii ya litungu?
Sasa muziki umejua ya sasa hiyo ni kipawa. Kwa sababu yule aliyezaa mama yangu alikuwa ni mwanamuziki. Na ametoa muziki, alikuwa yani alikuwa anachapa muziki enzi zile za zamani.
Oh.
Unaona sasa? Sasa ndio sasa hii hata hii muziki napika mimi. Sasa ilitoka kwa kina mama sasa.
Oh, ilitoka kina mama kule.
Si ndio hiyo sasa?
Oh, na so far wewe unacheza muziki aina gani na gani?
Yeah. Sasa mimi hucheza muziki ya local.
Local.
Yes.
Oh.
Yes.
Yaani ya nini?
Ya utamaduni.
Ya utamaduni, si ndio?
Yes, yes.
Kuweza kurejesha utamaduni, kukumbusha watu maisha ya kitambo. Yes. Na wewe sijui hii muziki unapigianga wapi ama like kuna mahali unaendanga kupiga show ama namna gani?
Ya, sasa ujue mimi muziki watu huniita.
Oh, yeah.
Watu huniita nienda kupika kwa town kama kule Webuye, Eldoret, Kakamega, hata kule Nairobi kule ndani mimi hucheza kule muziki.
Oh.
Yeah.
So wewe unaenda ku maeneo ya burudani unaburudisha watu na muziki.
Si ndio hiyo sasa?
Okay.
Yeah.
Na so far umewahi fanya recording ya nyimbo zako?
Recording nimefanya, yes, nimefanya nyimbo mingi sana. Ndio sasa.
Oh. Kwa mfano wimbo kama gani, jina gani, wimbo gani ambao unaweza kukumbuka yenye umewahi record?
Kuna wimbo wa ambao unaimba kwa kilio inasema, Noyeta bandu yeta busa, yaani ukisaidia mtu wewe umsaidie tu, lakini usifike mahali wakati umemsaidia sasa unachukua hiyo step unaanza kumtangaza. Hapana, wewe kama unasaidia mtu wewe saidia tu, si ndio hiyo sana?
Saidia tu. Wow, hiyo ni mzuri sana. Iko na mafundisho mzuri sana. Alafu ingine ni kama gani?
Alafu ingine namba 2 nikaimba kwa yule rafiki pandia.
Oh, yeah.
Yaani yule rafiki mnakaa naye anajifanya ni rafiki mzuri sana, anajifuruta kwako kabisa, unaona? Yaani yeye ni rafiki ndio, lakini ndani yake ni rafiki pandia. Sasa ule muziki niliutoa, nikautoa kabisa, unaona sasa?
Wow.
Rafiki pandia.
Yes.
Yes, rafiki pandia.
Sasa nataka mtazamaji ajue kweli wewe ndio ulitandika hii muziki. Hiyo yenye umesema ya kwanza no yeta.
Noyeta abantu.
No yeta ba. Nataka utandike hiyo muziki tusikie hapa inaenda namna gani.
Noyetanga babandu, noyetanga za, noyetanga babandu, koyetengeza. Noyetanga babandu, koyetengeza. Noyetanga babandu, koyetengeza. Wele wakhubumba khoyetengeza, wele wakhubumbe we khoyetengeza. Noyetanga babandu khoyetengeza, noyetanga babandu khoyetengeza. Nowenya khumanya omundu we kumoyo nayetanga babandu seketelelanga ta. Noyetanga babandu khoyetengeza, noyetanga babandu khoyetengeza. Nowenya khumanya omundu we kumoyo nayetanga babandu sakasirikanga ta. Noyetanga babandu khoyetengeza, noyetanga babandu khoyetengeza.
No yetanga babandu koyetengeza, no yetanga babandu koyetengeza. Wow, mtazamaji, ni muziki ambayo ni mzuri sana. Natural music. Wanatumia hii kamba nane inaitwa elitungu.
Si ndio hiyo sasa?
Sasa niulize, hii litungu hii nani alikuundia ama wewe mwenyewe unatengeneza?
Hii muziki yenye niko nayo hii, mimi si kuunda hii, hii nilipewa.
Nani alikupea?
Nilipewa kwa uchombani huko. Na nikatembea nayo.
Oh, yes.
So umeipata ikiwa kwa nyumba hapo nimeweka hapo.
Yes.
Hii lakini hizi zingine za manyo hizi mimi usitengeneza. Alafu ninasiuza, unaona?
Oh, wewe unatengeneza unauza?
Nasiuza lakini natengeza nauza, lakini hii siwezi nikauza hii.
Oh, hey.
Hii sasa unaona inakaa tu hapo.
Hii ni mibaraka ulipewa na mjomba.
Sasa hii ina baraka kutoka kule ujombani. Hata mimi mwenyewe nikiipika, nikichoka naiweka pale. Hata usiku watu wanakuja wanapika kidogo kidogo. Basi inarudishwa pale na hata pia watoto watafanya nini? Watakuja kuicheza baadaye.
Sasa ukitaka hii muziki itoke mzuri, hii litungu hii, unajua kwa hizi keyboard unajua umeweka hapa vitu zote. Sasa hii litungu unataka utoe muziki mzuri, inatakana ukuwe na nini na nini na nini ndio ukipika bandi ikuwe mzuri kabisa.
Sasa hii muziki ukitaka itoke sasa vizuri, itoke sauti, nitakana nikuwe na amplifier, ukuwe na mixer. Unaona? Alafu kwa hiyo mixer inatoka hapo nini? Kwa amplifier inatoka microphone. Wanaweka hapo, wanakuja kufunga hapo, unaona? Wanafunga alafu inakuja hapo, unaona?
Oh.
Sasa ikikuja hapa hivi, hii ndio inatoa sauti hii.
Oh.
Alafu inaenda huko, inaenda kwa hiyo mitambo sasa, inaunganisha huko.
Oh, sauti inatoka.
Sasa ukiweka juu hivi, sasa ukicheza hapa sasa inatoa sauti ya juu. Sasa hii sauti ni ya manyo tu, sasa ni ya manyo tu hii.
Oh. Oh. Oh, yes. Na inatakana ukuwe na nini? Kuna sheka, sijui nini, siriri, vitu gani, vitu kama hizo, vitu kama gani ambayo inatakana ukuwe nazo ndio ukiwa na band, mkuwa na watu wengine hapa mnapiga muziki mzuri.
Sasa hii nitakana ikuwe na hiyo CD hiyo. Hiyo waya moja hiyo.
Siriri. Yes.
Ikuwe hapa na drums. Drums eti ikuwe hapa, unaona? Umejua mwenye anapika si ni mmoja, mwenye anapika hii ni mmoja, si ndio? Na drum set tena ni mmoja, unaona?
Mmoja.
Na yule mwingine akiwa hapa na bass guitar tena, si ndio? Hivi vitu yote ikiunganishwa sasa inatoka muziki fresh kabisa.
Wow. Inakuwa sasa band mzima sasa.
Si ndio hiyo sasa? Si ndio hiyo sasa?
Kuna wimbo ingine ulikuwa umesema kwamba sijui uko nayo, uliwahi fanya recording ati kuna marafiki bandia. Si ujaribu kutuonjesha hiyo naye tusikie inaenda namna gani.
Baba kengajwe basale bange kenome. Nimekuwa kweli na rafiki yangu mmoja tu. Huyu rafiki yangu tulikuwa kweli tumependana sana. Tulikuwa tunakaa pamoja, tunakula pamoja, tunalala pamoja, tunaongea kimoja tu. Hey, ilikuwa maajabu eh. Akakuja kwangu akasema, rafiki yangu we, nisaidie pesa, kwangu ni wagonjwa. Akaniambia pipi ni mgonjwa, ako hospitali kule Rifaro eh. Wamemupasua watoto karibu miaka pemesa ha? Ilikuwa maajabu eh. Nilikwambia nikaenda nikauza ng'ombe yangu, nikamupatia 30,000. Mahindi yangu kwa nyumba nikamupatia magunia 10, akaenda nayo. Ilipofika wakati sasa wa kulipa tena, nikaenda kwake. Kabla sijaenda kwake ilikuwa maneno, nikipiga simu ashiki, nikipiga simu ashiki, nikipiga simu amekuwa mteja. Nililia sana eh. Wakati tulikutana naye kwa njia kwa soko la Ndeti, nikamuuliza, akanishika akanipeleka kwa rumande eh. Akanipeleka kwa rumande tena nikamulipa eh.
Wow, wow, wow. Hiyo ni ajabu sana.
Sio sasa.
Mtazamaji, kama unapenda burudani, unajua kuna zile nyimbo ambazo zimeimbwa na vijana wa siku hizi. Ni nyimbo mzuri, lakini unapata kwamba this one is a natural music. Kama wewe ni mtu mwenye tamaduni, wewe unapenda vitu za culture, now this is the music. Na muziki uko mahali hapa mzuri kabisa. Nashukuru sana hiyo wimbo ya marafiki, na kweli tunapoangalia saa hii marafiki ambao tuko nao wengi ni fake.
Ndio sasa.
Na urafiki wao na kweli inaonekana kwamba yani anajifanya sana wakati yako nahitaji. Wakati utamsaidia sasa ndio utaanza kuona kala yake rasmi. Hiyo wimbo ina mafundisho mengi sana.
Ndio sasa.
So far wewe kwa ujumla unaweza kuwa umetengeneza wimbo kama ngapi hivi?
Kwa ujumla nimetengeneza wimbo zaidi ya 40. Zaidi ya 40, hata zingine nimezisahau. Kwa sababu nilianza kutoka kitambo, nikitoa sasa mimi nakuja kukaa hapa kwa boma. Sasa kupeleka tena kwa studio inakuwa shida.
Oh, yes.
Hata zinaharibikia zingine kwa nyumba, zingine wakiniomba ati wao wache tuende tusikie, zinapotea, wanaimba tena beat zenyewe zinatolewa huko.
Yeah. Oh, zinatolewa.
Sasa nawacha hivyo. Sasa zenye nimetoa toa chusi ndio sasa unaona zinafanya kazi sasa.
Okay.
Lakini nimetoa mingi.
Na kwa hao wasanii wakati wa siasa, kuna wasanii umewahi waimbia nyimbo? Unaweza kukumbuka.
Kwa wanasiasa.
Wanasiasa hao. Wanasiasa.
Wanasiasa nimeimba imba tu, lakini sasa zingine siwezi nikaelewa vizuri.
Oh, au kuzirekodi hizo.
Ya, hizo zilikuwa tu za manyo manyo tu.
Oh. Na kwa nyimbo ambazo uko nazo, wimbo gani ambayo unaona kwamba unaipenda sana? Kwa hiyo, yaani nyimbo ambayo hiyo nayo sasa ukiamka asubuhi hivi ukisikia kuimba muziki, hiyo ndio wimbo unaweza ukapiga ukafurahi kabisa. Hata ukiangalia, unajua tena huko nje kuna mafans. Ni wimbo gani ambao ukienda mahali kwa burudani, kwa stage ukisimama na utandike hiyo muziki, watu wanakubali, wanasema hii ni muziki kweli kweli. Sijui kwa wimbo zenye uko nazo ni gani ambayo wewe unapenda sana kwa hizo zenye uko nazo?
Hizi ngoma ziko zenye napenda sana. Na zingine umejua wakati nilienda kwa studio sikurekodia hii.
Oh.
Nilitumia tu beat.
Oh, ulitumia beat.
Na haiwezi ikaingiana na hii. Ndio hiyo sasa.
Oh. Oh, kuna zingine zenye ulipiga huko na nini, si ndio? Na yenye unapiga na hii yenye unapenda kabisa. Ingine tu ambayo tena unaweza kuona. Yaani nataka mtazamaji asikie burudani leo. Sasa nataka upige ukiunganisha, ukimaliza hii unaingia kwa ingine hivyo.
Ai. Engendangane nibasya. Engendangane nibasya. Engendangane mbara. Emakuwa gezibala.
Kezibala. Nilitoka kwangu nyumbani Nilitoka kwangu nyumbani, wacha nitembee. Wacha nitembee. Nikamukuta muzichana. Muzichana. Tukaongea pole pole, tukaongea pole pole tu. Tukaongea pole pole tu. Tukakuja naye nyumbani. Kumbe ilikuwa maajabu. Kumbe ilikuwa maajabu. Hey. Hey. Alipofika nyumbani. Nyumbani. Hata kuosha kwa nyumba kweli ilikuwa tatizo. Hata kuosha vyombo ilikuwa tatizo. Hata kukaa kwa boma ilikuwa tatizo tu. Kazi yake ni fitina. Kazi yake kutangatanga tu. Na kuniletea majambazi usiku karibu ananinyonga. Kweli ni tatizo. Nilikaa paka nikafikiria, nikafikiria sana. Nilichukua moto mwenyewe nikawasha kwa kichwa. Kuizima imekuwa tatizo. Omukhana nalia kamayi wangosera. Inaenda hivyo.
Wow.
Omukhana naliaka wangosera. Omukhana naliaka wangosera. Omukhana naliaka wangosera. Khuje. Omukhana naliaka wangosera. Makhuwa ke wakhola emuwera bezundukha. Omukhana naliaka wangoza. Ebikendo wakhola musibala bezundukha. Omukhana naliaka wangoza. Echirani bazibuka kaba makhuwa sina kano. Emukhana naliaka wangoza. Ebabana bazibuka kali makhuwa sina kano. Omukhana naliaka wangoza. Emuwera bazibuka omukhana naliaka. Omukhana naliaka wangoza. Wanafunzi bazibuka kali makhuwa sinenywe. Omukhana naliaka wangoza. Wana area bazibuka watangazaji bauka. Omukhana naliaka yaya wangoza. Endililya bitete bibisi lwa nyuma nolayi. Omukhana naliaka wangoza. Endililya bitete bibisi mumanga nolayi. Omukhana naliaka wangosera.
Hey, mtazamaji, yani unataka burudani gani? Burudani iko hapa ajabu sana. Yaani hata mimi nimekuwa converted sasa, mimi ni mwanamuziki. Mtazamaji, I think unaendelea kupata burudani. Tunataka huyu msanii atuambie, je, wewe malengo yako ni gani kwa ajili ya hii muziki? Ni nini ni matarajio yako ama ni nini ambacho unatamanige kwamba siku moja ukipata mdhamini mwenye ako na pesa mzuri unaweza ukafanya?
Mimi shida yangu ni studio.
Oh, yes.
Studio tu.
Yeah.
Alafu namba 2 mitambo ndio sina.
Yes. Oh.
Nikipata hiyo studio nikiwa na wimbo niende nitoe, yani yule mtu wa kusimamia kwa hiyo yani studio, si ndio?
Yeah.
Mimi ni kutoka tu hapa naenda kutoa kwa studio straight. Si ati oh tena uanze kuniuliza mambo ya pesa kwa sababu mimi sina pesa.
Yes.
Sina pesa.
Yeah.
Alafu nikiwa na mitambo yangu watu wakiniita kazi kwenda kufanya kazi, mimi nachukua mitambo yangu nafanya nini? Naondoka.
Yes.
Hapa sasa nitakuwa sawa.
Oh. Yaani wewe unataka kwamba iwapo kuna mtu mahali pale ambaye anaweza katamani sana aweze kukusaidia. Ukipata mitambo yako. Yaani ukiitwa mahali si ati tena hauna mitambo, uko na mitambo yako unaenda unachapa muziki mzuri.
Si ndio hiyo sasa?
Ye, unajua tena hiyo inakusaidia kwa ajili ya kupata hata lishe, utapata venye unaweza ukajitegemea.
Ndio hiyo sasa.
Mtazamaji, ndugu huyu anatuambia kwamba anatamani kwamba kama anaweza kapata mtu ambaye anaweza kumsaidia PA system ambayo inaweza kumsaidia anapoenda mahali kufanya muziki, anachapa muziki murwa. Na uweze umeweza kuangalia, hatujatumia mitambo hapa, lakini muziki imeshika kweli kweli. So kumaanisha kwamba akipata mashine Mitambo, kwa sababu unajua hii pia inahitaji ipate support ya microphone, ipate support ya hii mitambo mixer, ndio iweze kuboost muziki iweze kuwa juu. So mtazamaji, iwapo kuna mtu mahali pale anaweza kutaka kumsaidia, uweze kutoa msaada wako mahali hapa. Kabla hajaweza kutoa ni jinsi gani mtu akiwa na kitu anaweza kumsupport. Tunataka ndugu uweze kutu, yaani muziki imekuwa tamu. Ya mwisho tu, moja ya mwisho. Ya mwisho tu ile yenye uko nayo tamu kabisa, alafu tuweze kufunga pale, alafu uweze kupea mtazamaji hapo the namba yako ya simu ya M-Pesa, iwapo anaweza kutaka kusupport. Kuna mtu anaweza kuwa pale anaweza kutaka kusupport alafu aweze kutoa support.
Ai. Enywe yetanga wa bandu, enywe yeta bandu, enywe yetanga wa bandu, enywe yeta. Enywe basale musyalo, enywe yeta. Enywe yetanga wa bandu, enywe yeta. Enywe yetanga wa bandu, enywe yeta. Enywe yetanga wa bandu, enywe yeta. Enywe mukenda mukenya, enywe yeta. Enywe yetanga wa bandu, enywe yeta. Enywe mukenda musyalo, enywe yeta. Enywe yetanga wa bandu, enywe yeta. Mwakhaba bakulima, enywe yeta. Enywe yetanga wa bandu, enywe yeta. Nomwicha paka mumasomo, enywe yeta. Enywe yetanga wa bandu, enywe yeta.
Wow, mtazamaji, this one is a very nice piece of music. Hapa muziki iko mahali hapa. Natural music kwa wazee. Sasa hapa GNC, najua GNC wanaposikiliza kama hizi wanaanza kuboeka. Hao wanataka kusikia power, wanataka kusikia nini, anguka nayo. Lakini sasa sisi wazee tulikuwa tunaanguka na hii sasa. Tunaanguka na hizi sasa litungu. So mtazamaji, wewe kama ni mpenzi wa muziki kama hii, tunakukaribisha sana uendelee kuenjoy muziki mahali hapa ambao imekuwa ni muziki mzuri sana. Tunashukuru sana kwa muda wako na kwa ajili ya kuweza kutupa burudani siku ya leo. Hakika yake mtazamaji ameweza kufurahia sana, ameweza kufurahia burudani ya siku ya leo, muziki wa Kiafrika, muziki wa Mluya mwenyewe.
Ndio sasa.
Ya, so ningependa kwamba iwapo kuna mtazamaji ambapo anataka maybe kuongea na wewe, anataka kupeana support, anaweza kukupata kwa namba gani?
Namba yangu ya simu ni 07 154 14 667.
Rudia tena, rudia aweze kupata vizuri.
07
Yes.
154 667.
Yes. Na mtu akiwa anakuhitaji kwenda mahali kwenda kuchapa muziki, sijui unapatikana kwa urahisi ama wewe kupatikana sio rahisi. Maybe kuna mtu anaweza kuwa na sherehe mahali anataka burudani.
Mimi hupatikana sana kwa urahisi kwa sababu mimi niko tu mashinani.
Yes, yes.
Mimi niko tu kwa kulima yangu hapa kidogo kidogo, so naona mahindi ndio hiyo, mandizi ndio hiyo sasa.
Yeah.
Mimi naingia hapa na jembe kidogo kidogo, nikitoka hapa huenda nikimbie kwa mtoni kunywesha ng'ombe kidogo. Mimi nakuja tu kukaa hapa na kupika muziki yangu, kutunga manyimbo.
Oh. Okay.
Sasa mimi sio mgumu, bora piga kwa hiyo namba, atanipata mimi.
Anakupata wewe unaenda kuchapa burudani yako mzuri mahali pale.
Yes, ndio hiyo sasa.
Na malipo hii unafanya namna gani? Mtu anaweza kushangaa, maybe anaona kwamba maybe uko very expensive. Wewe unafanya namna gani iwapo mtu amekuita uende umfanyie muziki?
Sasa itategemea. Itategemea ni umbali gani. Kwa sababu kama mtu amekuita kutoka kama hapa Lugari, si ndio?
Yes, yes.
Hapa Lwandeti kwenda Webuye, ujue itakuwa tofauti na kutoka Lwandeti na kutoka Kakamega.
Yeah.
Kufika Kakamega, unaona? Haya, kama kutoka Lwandeti kufika Eldoret. So unaona ni utofauti hapo.
Kabisa kabisa.
Sasa itategemea na umbali, alafu itategemea nitapika huo muziki kwa muda gani.
Umbali wa mahali. Oh, yeah.
Time and distance.
Alafu tena unaenda na wakina nani?
Tunaenda na watu kwa sababu siwezi nikaenda peke yangu.
Mkuwe mna watu wengine wa kuplay shakers, shiriri na hivi vitu zingine, si ndio?
Si ndio hizi zingine wacheza hizo ma drum set, wengine wacheza hizo makita, wengine wacheza nini ile waya moja hiyo, ndio sasa muziki inakuwa mzito sasa, unaona?
Ma drum set. Yeah. Yeah. Oh. Oh. Oh, yeah. So asante sana kwa muda wako kwa ajili ya kutupa burudani na kuweza kutueleza jinsi unafanya kazi yako ya muziki. Mtazamaji, tunashukuru sana, umekuwa ukitazama BlackMambaTV, na leo tulitembelea maeneo ya Mahanga ambapo tumekuwa na ndugu yetu mahali hapa ambaye ameweza kutupa burudani. Na kama wewe unapenda burudani, kuna comment section pale, unaweza katoa maoni yako, unataka tufanye namna gani ili kwamba tuweze kukufikia na nyimbo zetu za kitamaduni, nyimbo zetu za Kiafrika. Mungu aweze kuwabariki sana. And don't forget to subscribe pale YouTube, share with your friends, like na uweze kucomment hapo chini ili kwamba tuweze kuona ni jinsi gani tutaweza kukufikia na burudani. Asante sana.